Haya, kwa sasa tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanisha na ametuma ujumbe hapa, anasema jambo patanisho, mimi ni Tony Baraza ambaye ana miaka 34 na anasema ningependa kupatanishwa na bibi yangu anaitwa Purity ambaye ana miaka 28, na anasema tumekuwa kwa ndoa for 3 years na tuko na watoto wawili. Nilikosana na bibi yangu mwezi mmoja umeisha, so tunaishi tu pamoja, lakini hakuna amani kwa nyumba, na akanipatia namba. Okay. Haya Tony, tunakupigia simu sasa hivi. Ningeomba uweze kushika simu yangu ili tusikie masaibu yako na tuone vile tunakusaidia hapa patanisho.
Followed by the pound key. Thank you.
Lengo la patanisho ni kuleta wawili waliokosana waweze kusikizana na waweze kuelewana. Kwa hivyo naomba Bwana Tony uweze kuzungumza tuone vile tunasaidia kesi yako. Hello Tony.
Hello.
Habari gani?
Mzuri sana.
Uko mahali unaweza ongea kwa sauti eh?
Eh.
Naomba uweke simu karibu na mdomo ili tukusikie vizuri eh?
Niko mahali naongea tu.
Haya, hebu tuambie nini imetokea kati yako na Purity?
Eh?
Nini imetokea kati yako na Purity?
Ni vile tu tunakaa pamoja lakini maelewano bado si mazuri.
Mnakaa pamoja lakini hamuelewani.
Eh.
Shida imetokea wapi?
Nikitoka kazi tu, nikifika kwa nyumba naenda kuoga, nakuja tu amenuna hivyo tu. Sasa namkuta ameshika simu yangu na amenyamaza, naongei. Sasa nashindwanga ni nini mbaya. Eh.
Na umemkalisha chini kumuuliza nini mbaya?
Hata nikimuuliza aongei bwana. Aongei, yeye ananyamaza tu. Ni mtu yani, ni mtu aongeangi, sijui kama unaelewa watu kama hao. Nikishaenda kazi ndio ananitumia message tu
Anakutumia message?
ya makasiriko makasiriko.
Kivipi ndugu yangu? Unajua nataka uongee. Wewe unajua wewe ndio utatusaidia kuona vile tunakusaidia.
Ananitumia akiniambia, unaona mimi sio mwanamke hivyo tu. Sasa unanichukulia tu mimi ni mjinga hivyo. Sasa nashindwa kuelewa, labda tu nimeweka namba muulize kama itakuwaje, kama yeye mwenyewe aseme shida iko wapi. Sababu hiyo nyumba kukaa, yani natoka kwa kazi niko na stress, kufika kwa nyumba yenyewe sasa tena nyumba inakuwa kama kituo cha polisi bwana. Unashindwa unakaaje? Hey. Umaye kaa kwa nyumba unachikunja tu sasa ni kama yani
Okay. Unashinda haikaliki.
haikaliki, ndio hivyo sasa.
Okay, labda nikuulize, kuna vile labda amegundua kwamba huenda uko na mpango wa kando?
Sijajua na mimi sina hiyo maneno.
Ndugu yangu, sema tu kweli, kwa sababu unajua wanawake wanajua mambo yao. Labda ameshachunguza, labda ameingia kwa simu yako akaona huwa unaongea na mwanamke mwingine,
Hakuna, mimi simu yangu nakujana kama nimeweka hapo na ina password.
na hakuna mwanamke mwingine ambaye anaongea na wewe.
Hakuna.
Hakuna hata mwanamke ambaye wewe umejaribu labda hata kumtongoza tongoza hivi.
Ndio labda yeye mwenyewe aseme ndio nisikize nijulie hapa iko vipi, lakini mimi kwa hiyo shida
Haya, na mahitaji ya nyumbani unashughulikia?
kabisa. Nikikuja jioni lazima nikuje na kitu nimebeba.
Unakuja na chakula.
Hey.
Haya, na yeye mwenyewe unashughulikia mahitaji yake, labda anahitaji pesa ya salon ama ya nguo.
Si ndio?
Ndugu yangu, uko sure?
Hata yeye mwenyewe ni alifika mahali akasema hataki kunyoa. Sasa si akasema anataka hataki kuweka hiyo manywele mapisi.
Yeye ndiye alikwambia hataki kuweka nywele, anataka kunyoa. Kwa hivyo yuko na short hair, wanaita short hair.
Ndio hiyo sasa. Hataki hiyo manywele sababu sasa sijui ni kwa nini, lakini aliamua hivyo. Sasa ukisema kwa mambo ya nywele, hiyo pesa hiyo hatukaramikangi kushuka.
Tunajaribu tu kuangalia huenda labda shida inatokea wapi, lakini kwa vile unasema umekuwa ukishughulikia hayo mambo yote, wacha tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kuanza kupatana vizuri eh?
Sawa sawa.
Kwa hivyo usikate simu, na sijui kama uko kwa barabara ama mambo iko vipi. Kuna kelele ambayo inatokea mahali huko.
Ni kazi nimefungulia kazi yangu tu.
Naomba ufunge kidogo tu ili tumpigie mke wako kusiwe na kelele, alafu utaendelea baadaye, sawa?
Nikata au?
Usikate simu. Naomba uende mahali hakuna kelele kwa sababu kuna kelele sana hapo kando eh.
Sawa sawa.
Ama uzime kama ni mashine uzime kwanza, tumalize alafu ndio ufungue tena.
Sawa.
Haya, usikate simu lakini eh.
Haya, sawa.
Haya, tunatafuta mke wako baada ya dakika 2 hivi. 4. Kuna huyu shabiki ambaye tunampatanisha bwana Tony ama Baraza ukipenda. Anasema ako na mke wake wamekosana, lakini wanaishi pamoja bado. Anasema ile nyumba ikaliki kwa sababu mke wake aongei, amwambie makosa yake ni gani. Nimemuuliza kama ni mambo ya mpango wa kando, anasema la, hana mpango wa kando. Nikamuuliza kama anashughulikia mahitaji pale nyumbani, anasema pia anashughulikia. Sasa sijui shida inatokea wapi. Kwa hivyo angependa tuweze kupigia Purity ambaye ni mke wake asikie huenda labda shida inatokea wapi ili aweze kurekebisha. Kuna jambo moja tu nimeshindwa sijamuuliza kama amelipia mahari, kwa sababu pia wanawake huwa wananuna nuna ikiwa unaishi na yeye pia mahari. Kwa hivyo acha tumpigie Purity
Please enter your password.
tusikie yuasemaje na tuone kama wataweza kuelewana ama wataweza kupatana.
Thank you.
Kwa hivyo naomba Purity aweze kushika simu yetu ili tuone mambo iko vipi. Hello?
Hello?
Hello, naongea na Purity.
Eh,
Habari ya leo?
nzuri.
Mimi naitwa Gidi.
Eh,
Na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
najua.
Sasa kuna mzee wako ametutumia SMS hapa.
Eh,
Akituambia kuna vile amuelewani hapo nyumbani.
eh.
Kwa hivyo anasema angependa kujua shida inatokea wapi ili aweze kurekebisha.
Oh.
Kwa sababu anasema yeye anakupenda, lakini of late umekuwa ukinunanuna, hata muongeleshi, unamtumia messages, haelewi shida inatokea wapi.
Mm, mm.
Shida inatokea wapi Purity?
Shida. Mm. Shida yake ni kuenda job, alafu jioni anakuja tuna namba kwa simu ya wasichana.
Ah. Oh, wasichana anakuja jioni anaanza kuchat chat na wasichana.
Eh.
Uligundua ama uliona ama ulijua namna gani?
Niliona namba kwa simu sasa nikimuuliza kosa.
Ukimuuliza anakuwekea ni kama makosa, umefanya makosa kuingia kwa simu yake.
Eh.
Na hii ilikuwa ni mara ngapi? Ni moja tu ama kuna wengi?
Ni si mara moja, ni kama mara mbili hivi.
Karibu mara mbili eh?
Eh.
Ah, na ulimwambia ni shida ni hawa wasichana ambao unao chat chat nao.
Eh, nilimwambia shida ni hizo manamba tu, hakuna shida ingine.
Akasema namna gani?
Hakunijibu, but hizo namba mi nilikuta pia yeye akakasirika, ndio sasa tunaishi hivyo hivyo.
Ah, na hizi namba uliweza kujua ni akina nani, hao wasichana wa gani hawa?
Na najua tu majina lakini siwajui.
Hebu niambie wanaitwa nani? Mmoja anaitwa nani?
Mmoja anaitwa Grace,
Anaitwa
mmoja anaitwa Grace.
Joyce eh?
Eh,
Alafu mwingine
mwingine ni Grace.
Grace.
Eh,
Joyce na Grace hao ndio wamekuwa wakiuletea shida kwa hii ndoa yako eh?
eh,
Na labda kuna wengine hata zaidi.
maybe sijui.
Okay. Na huyu bwana Tony anatuambia ati ajui kwa nini umekasirika na umeshamwambia ni hao wasichana una chat chat nao ndio wananikasirisha.
kundanganya, anajua.
Yuko hapa kwa line. We bwana Tony.
Hello.
Tony. Mbona umenyamaza sasa ndugu yangu?
Nasikia.
Sasa wewe uko na Joyce, uko na Grace, mimi nimekuuliza kama uko na mipango za kando, unaniambia eti hakuna kitu kama hiyo. Na kumbe mke wako ashagundua kwamba we hawa wanawake una chat nao ndio wanakuletea shida kwa ndoa yako. So umeniuliza hao ni nani?
Hapana, hao tunafanya nao kazi.
Grace na Joyce. Mnafanya nao kazi hapo mwalimu, mnafanya kazi.
Hata yeye amewahi kuja hapa akaona nikamuonyesha.
Na
Sasa hataki niongee na wao na tunafanya kazi mahali moja.
huwa mna chat mambo gani? Unajua inategemea, hata kama mnafanya kazi pamoja, inategemea mnaongea mambo gani.
Ni mambo tu, kazi inaendaje hivyo, la siku yenye sitaenda huko namuuliza kazi inaendaje, si hivyo tu.
Ukifika nyumbani jioni, ndugu yangu, unafaa kuwa umerelax, mambo ya kazi umeweka kando kidogo. Mke wako ukae karibu na yeye. Sasa wewe umefika nyumbani bado unataka kuongea na Grace na Joyce. Na mke wako anajua. Unajua mke wako ni mjanja. Hawa wake wetu huwa wajanja sana. Sidhani kama ni mambo ya kazi. Hebu niambie Purity.
Yes.
Uliona wanachat mambo gani?
Si jioni mimi nilimpata tu akiongea kuchati, sijawahi mpata akichati, akikaribia na mimi hawezi chati. Lakini nilimpatanga tu akiongea nikamuuliza akaanza kunikasirikia.
Akakukasirikia. Haya bwana Tony, mkake yuko hapo tayari ashakwambia ni nini nafanya amekasirika. Ongea naye kwa sababu ulikuwa unataka kujua ni kwa nini amenunanuna pale nyumbani. Ashakwambia. Kwa hivyo ungependa kumwambia nini?
Mimi hata nilimwambia hiyo kazi kama ni hao wanafanya, nilimwambia
Tony, ongea na mke wako kwa sababu nimeleta mke wako hewani. Muongeleshe, mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
mimi nilifungua kazi, niliachana na hiyo kazi ya kina Grace, hiyo niliwacha.
Bwana Tony, ongelesha Purity kama mke wako. Purity ni hivi na hivi na hivi.
Purity.
Yes.
Nimekwambia niliacha hiyo kazi. Sasa si tufanye tu, niko na kazi yangu. Si tufanye tu tuishi mzuri, niongeleshe, sababu siendi hiyo kazi. Ama uko na maneno mengine uniambie tu, sababu hiyo kazi niliacha juu hiyo maneno maneno.
Hakuna maneno ingine, ni hivyo tu.
Sasa mbona usikae chini tu na utulie kwa nyumba? Wewe unataka unacheka na watu, nikikuja umenyamaza. Unacheka na watu, nikikuja umenyamaza. Sasa hiyo ni tunaishi aje?
Hebu sema kwa saa hii, sema tu ulinipata nikicheka na nani,
Sasa mimi nikienda kazi najua unacheka, si majirani unaongea na wao tu.
ama useme saa hii, useme mi ulinipata na nani kwa simu, kwa namba yangu ulipata nani kwa simu?
Mimi nasema okay, unaongeanga na majirani. Sijasema na watu wengine, nasema wa majirani.
Okay, Bwana Tony.
Mnapiga story mzuri, mimi nikishaingia kwa nyumba hiyo inakuwa tu ni kama nikiongea hiyo nyumba nitapigwa.
Bwana Tony.
Yaani nakaa na uoga tu.
We Tony. Tony.
Yes.
Unajua mimi ningekuwa ni wewe ningefanya namna gani?
Hey.
Ningeongea na mke wako hivi, Ningemwambia Purity, pole sana, umekuwa ukihisi kwamba labda nina mipango za kando, lakini hao ambao umekuwa ukiwashuku ni watu ambao unafanya nao kazi, na mambo inaisha. Sasa wewe unaanza kusomea tena mke wako jamani, na wewe ndio umeleta patanisho. Unaona simu yake imepotea tena. Wacha nimtafute. Wacha nimtafute Tony. Tony simu yake imepotea. Ili tumalize hii kesi vizuri.
Please enter your password. Follow.
Yeye ndiye ameleta patanisho, anataka kuomba mke wake msamaha, lakini tena naona tena amemgeuzia.
Thank you.
Lazima tumalize hii kesi vizuri kwa sababu Tony ako na kesi ya kujibu hapa. Kwa hivyo naomba Tony rejea tena kwa sababu simu yako imekatika.
Hello?
We Tony, simu yako inakatika.
Ni simu imekatika yenyewe tu.
Nilikuwa nakuambia hivi ndugu yangu, eh?
Mhm.
Badala ya kuleta mambo mengi, ambia tu mke wako kwamba tayari umejua kile ambacho umefanya kinuna, lakini mueleze hayo mambo umemaliza, muombe msamaha, na baada hapa mwanze kuongea. Usilete maneno mengine nyingi tena bwana Tony.
Sawa sawa.
Kwa hivyo nakupatia nafasi nyingine tena. Ongea na mke wako tafadhali.
Ni sawa. Hello Purity.
Yes.
Unajua sasa mimi niliacha hiyo kazi. Nilijua sasa mimi sikujua kama ni hiyo inaleta shida, lakini wakati nilianza kushukushuku mimi mwenyewe nikaachana nayo. Sasa hii niko na kazi yangu nafanya, nikuje kwa nyumba tukae na amani.
Ni sawa.
Naomba unisamee tuishi mzuri na amani. Sawa, sitarudia maneno kama hiyo.
Amen. Hey, hivyo ndio naomba msamaha bwana Tony. Eh?
Sawa, nimekusamea.
Umesikia Purity?
Oh.
Yeah?
Ni sawa, nimekusamea, hakuna shida ingine.
Nikikuja na mbona nikikuja na mzigo huwezi ni chukua hiyo mzigo mpaka mimi mwenyewe nihangaike mahali ya kuweka. So, utaniongelesha nikikuja jioni.
Ni vile nilikuwa nimekasirika sababu ya hiyo, na ni pole pia kwa hiyo makosa.
Amen.
Tarudia hivyo tena.
Mhm. Kwa hivyo Purity, wewe pia umemwomba msamaha kwa vile umekuwa ukimnyamazia, eh?
Sawa. Asante sana.
Nimemwomba msamaha anisamee, ni pole, sitamkosea hivyo tena.
Kwa hivyo baada ya hii simu, akija nyumbani akiwa na mzigo, utamsaidia kuondoa mzigo na mtaanza kumwongeleshana kama kawaida.
Mwambie hata nitaisukulia kwa gate.
Hata utamchukulia kwa gate. Umesikia Tony?
Nimesikia.
Unaona uzuri wa kufungua roho. Wewe ulikuwa umefunga roho yako sana. Umefungua roho, ukaomba msamaha, ona Purity sasa pia amefurahi. Eh?
Nimemsikia.
Haya, mwambie maneno ya mwisho, maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Purity, mimi nakupenda sana na sitaki tukosane tena mara nyingine. Umesikia? Nakupenda sana sana. Yaani nakupenda kama sijui nini. Si hakuna kitu napenda hii dunia kama wewe. Na siwezi taka tukosane tena.
Amen.
Umesikia? Ndio maana niliacha kazi nifungue yangu na pesa niko nayo kidogo ili tukae na amani.
Sawa. Okay, ni sawa.
Haya, Purity, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho. Wewe pia mwambie maneno ya mwisho.
Haya, mume wangu, mimi nakupenda na sikuwa na maneno ingine, ni hiyo tu, mimi nakupenda tu kama mume wangu.
Sawa sawa. Asante.
Amen. Haya, Tony, umeridhika?
Nimeridhika kabisa.
Uachane na hiyo mambo ya kuongea ongea na wanawake ukiwa na mke wako pale nyumbani tafadhali, eh?
Hiyo kazi niliachana nayo. Niko na yangu, hakuna mtu tunaongea naye.
Haya, ufike nyumbani mapema kwa sababu mkako leo anatayarisha chakula tamu sana, eh? Haya. Ama vipi Purity?
Hata naanjia tu kupika saa 11.
Bas, saa 11 ndio tufika nyumbani. Leo mambo mazuri pale nyumbani.
Na nimchemshie maji.
Mchemshie maji mapema. Asanteni sana na muwe na siku njema.